Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan kuimarisha sekta ya utalii na kuleta matokeo ya ongezeko la utalii wa meli za Hifadhi ya Urithi wa Utamaduni wa Dunia ya Magofu ya Kale ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Meli mbili za watalii zilitia nanga kisiwani Kilwa mwaka 2025 Januari 18, na meli ya watalii ilitia nanga yenye watalii 98 wa kimataifa mnamo Januari 22, 2025. Meli ya watalii ilitia nanga yenye watalii wengine 173 wa kimataifa kutoka nchi zifuatazo: Uingereza, Finland, Seychelles, Marekani, Sweden, Australia na Ireland. Watalii hao walifika na meli kubwa aina ya Hebridean Sky kwa lengo la kufurahia vivutio vya kihistoria vilivyopo kwenye hifadhi hiyo. Katika kipindi cha mwaka 2023/2024, urithi wa utamaduni wa dunia ya magofu ya Kilwa Kusini na Songo Mnara ilipokea meli 9 za kitalii zenye watalii 1,047 wa kimataifa. Ongezeko hili linaonyesha jinsi juhudi za serikali zikiongozwa na Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan zilivyoendelea kuimarisha sekta ya utalii nchini. Na hii ni serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan.